Jambo hili ambalo nilitaka nilisemee kwa umahususi sana ni jambo la mfumuko wa bei, bidhaa, kupanda kwa bidhaa, kupanda kwa bidhaa, kupanda kwa gharama ya maisha. Na hili hapa nitaomba Watanzania tusikilizane vizuri sana. Hili jambo la kupanda kwa gharama za maisha, kupanda kwa bei za bidhaa, tuelewane vizuri, kwa sababu kuna maeneo watu wanaona tu hili linafanyika, wanashindwa kujua hasa ni kitu gani kinaendelea. Lakini ni vizuri sana tukaelewana vizuri kwenye jambo hili. Kwa kiwango kikubwa, bei za bidhaa hapa nchini kupanda kwake, mfumuko wake yule, kupanda kwake, kupanda kwa hizo gharama hakujatokana na tatizo la kisera. Hakuna tatizo la kisera limejitokeza likasababisha gharama hizo zipande, wala hakuna uamuzi wa kiutawala wa ndani ya nchi yetu umejitokeza ukasababisha gharama za maisha zipande, wala hakuna uzembe wa kiutawala wala uzembe wa kisera umejitokeza ukasababisha gharama za maisha zikapanda. Gharama za maisha zimepanda kwa kiwango kikubwa kutokana na majanga ya dunia. Na majanga ya dunia yakitokea, watu wote waungwana huwa hawanyosheani vidole wala hawaombi kufa kwa sababu majanga yamekuja. Wanamuomba Mungu awaepushie majanga na wanamuomba Mungu awape nguvu ya kukabiliana nayo. Hilo ndilo lililojitokeza. Nitawapa baadhi ya mifano ya vitu ambavyo mnakutana navyo kwenye maisha yenu, muone kwenye soko la dunia kabla ya majanga ilikuwaje na baada ya majanga imekuwaje. Kwa mfano moja, tuchukulie ngano. Kabla ya Machi mwaka 2019, kabla ya COVID, ngano kwa kilo 100 ilikuwa ni shilingi takriban 100,000 kwa kilo 100. Ilivyoingia COVID na baada ya COVID ikaingia vita ya Urusi na Ukraine. Hiyo hiyo iliyokuwa around 100,000 kwenda chini, sasa iko 140,000 na zaidi. Hapo ni kule kabla hapa kuja kusafirishwa, yani mpaka imfikie mtu wa Kigoma. Ni kule anayezalisha tu hapo hapo, kutokana na changamoto hizo anazokutana nazo, imefika hapo hapo, haijasafirishwa. Sasa ikishasafirishwa ifike mpaka bandarini kwetu, ikishatoka hapo na huyo naye anayepokea pia na yeye asafirishe ifike mpaka kwa mlaji. Unaweza ukaona hiyo bei unayokutana nayo wewe mlaji imetokana na nini. Sasa hilo la COVID si jambo la kisera wala si uzembe wa kisera, ni jambo lililotokea kule duniani. Chukulia mafuta ya alizeti, mafuta ya asili ya mawese. Mafuta ya asili ya mawese kabla ya COVID ilikuwa chini ya shilingi 3,300 kwa lita, chini ya 3,000 kwa lita kule tunakotoa. Baada ya COVID yamepanda, baada ya COVID yamepanda, sasa ni zaidi ya shilingi 5,600 kwa lita, 5,600 kwa lita, ongezeko la karibu 2,000 na zaidi kule. Sasa weka yule atakayebeba kwenye meli alete mpaka bandarini, weka pia na yule atakayebeba kutoka bandarini mpaka kule kwa mlaji. Hiyo bei unaikuta huko sasa imeshajumlisha pia na yule aliyebeba kutoka kule kwa mzalishaji ikaja mpaka bandarini, na yule aliyebeba kutoka bandarini akaja mpaka kule, kwa sababu haya mafuta haya hayabebwi na magari ya vijiji vya ujamaa, ni yanabebwa na watu wako kazini na wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaona hicho kilichotokea. Nenda kwenye mbolea. Mbolea kabla ya COVID, kwa mfano DAP, kabla ya COVID mfuko wa kilogramu 50 Ulikuwa 57,000 na wakati mwingine unacheza hapo 40 na mpaka 57. Ya juu nimeichukulia ilikuwa kwenye 57,000 kabla ya COVID. Sasa hivi kabla hujaubeba pale kwa mzalishaji uko zaidi ya shilingi 110,000. Maana yake umeshaenda mara mbili kabla hujauleta. Sasa si serikali inayobeba, ni watu wanabeba, wanaleta. Wanaleta, wengine hata si wa Tanzania wanaleta, wengine ni makampuni wanaleta. Chukulia mpaka hapo, hii ni ya kutoka kule. Chukulia, weka na gharama ya kuleta mpaka bandarini. Chukulia hapo, weka na gharama ya kuelekea mpaka kwa mlaji wa mwisho. Ukienda urea hivyo hivyo ilikuwa 52,000. Sasa hivi tunavyoongea ni zaidi ya 104,000, mara mbili baada ya COVID na baada ya hivyo vita vya Ukraine. Ukienda CAN ilikuwa 45,000, sasa hivi ni zaidi ya 88,000. Ukitoka hapo ukienda SAA ilikuwa 44,000, kwa sasa ni zaidi ya 65,000. Hili si jambo la kisera, ni jambo la majanga. Ni jambo la majanga. Na si uzembe wa kisera wala si uzembe wa kiutawala, ni jambo la majanga. Ukienda kwa upande wa mafuta, mafuta ghafi ilikuwa shilingi 140,000. 140,000 hapo kabla ya COVID. Baada ya masuala ya COVID kuingia, sasa hivi ni 267,751. Kutoka 140,000 imeenda 267,000. Ukienda mafuta ya petroli kwa tani ilikuwa 1,158,000. Kwa sasa hivi ni 2,500,000. Kutoka 1,100,000 imeenda 2,200,000 1,200,000. 1,100,000 kabla ya COVID. Baada ya COVID ikaenda 1,600,000. Baada ya vita kuanza imeenda 2,500,000. Hili si jambo la kisera. Hii mambo ya vita ya Ukraine na Urusi si mambo ya kisera. Sasa watu wengine wanaweza wakasema tu, si wanapigana kule, biashara zinasheki vita ikitokea. Ndivyo ilivyo. Sisi tuliokulia vijijini tulikuwa tunajua hivyo kwamba ukitokea msiba kwa jirani yako mnayepakana naye, hata wewe siku hiyo huendi kulima. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa vimetokea kule, hawa watu wana mabiashara yao, imeathiri ile ecosystem ya mnyororo wa uzalishaji kwenye hayo maeneo. Hata uhitaji tu wa mafuta yanayoenda maeneo fulani yame create demand. Kwa hiyo mnaweza ukaona. Ukienda kwenye diesel ilikuwa 1,200,000 kabla ya COVID. Ilivyofika COVID ikawa 1,400,000. Miezi mingapi hizi, wiki ngapi hizi za vita, imeshafika 2,500,000 diesel kule inakotokea. Jamani, diesel haitoki Singida, kule inakotokea. Ukienda mafuta ya taa kabla ya COVID ilikuwa 1,200,000. Sasa hivi baada ya COVID ikawa 1,400,000. Hii mapigano ya Ukraine na Urusi imeshafika 2,400,000. Hii si, hapa hakuna uzembe wa kisera, wala hakuna uzembe wa kiutawala, wala hakuna uzembe wa nchi yeyote ya Kiafrika, wala hakuna uzembe wa serikali, wala hakuna uzembe wa kiuongozi. Ni majanga. COVID ni janga la dunia nzima, imekuja na hii vita ambayo imesheki hili eneo la uzalishaji. Ukienda kwenye vifaa vya ujenzi unakutana na kesi ya aina hiyo hiyo. Ukienda kwenye vifaa vya ujenzi unakutana na kesi ya aina hiyo hiyo. Bati hivyo hivyo, nondo hivyo hivyo, chuma hivyo hivyo. Bei zimedouble kabla haijatua kwetu. Bei imedouble kabla haijatua kwetu. Hizo bidhaa hizo nyingi tunazozisema ambazo Hatuzizalishi hapa, zinatoka maeneo mengine. Sasa wengine watasema mbona alizeti sasa tunazalisha hapa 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 kwetu? Tuna asilimia 15 tu. Ikishatokea shortage, ukitokea uhaba, kile chako kichache kinachopatikana bei na shuti. Ndio maana hata mkienda sehemu tu kwenye gari kama mmetoka watu wengi kwa wakati mmoja mkaenda stendi jioni hivi, tulikuwa tunaona enzi zile kabla Mheshimiwa Rais hajafanya kazi yake, enzi zile za watu kupitia madirishani, mkiwa wengi bei ya daladala inapanda. Wala wale watu wa daladala wala hata wengine hawajasomea uchumi, ni demand tu and supply, kwamba mmeshakuja wengi, haya kwenda huku ni 500 500, Njiro 500 500. Itokee hapa sherehe ya Sabasaba inafanyikia mahali jioni ile mnavyobanana sana, nauli yake sio sawa na ya saa 6 ambapo unaondoka mtu mmoja mmoja. Sasa alizeti na yenyewe hivyo hivyo, kwa sababu utoshelevu wa alizeti ni asilimia 15 tu, 85 inatoka nje. Sasa alizeti kabla ya COVID ilikuwa 4,000 kwa lita 5, ikaenda 20,000 kwa maana hiyo kwa lita 5, ilikuwa 4,000 kwa lita, 5,000 kwa lita 5. Sasa hivi ni zaidi ya 35,000. Nenda na bidhaa zingine zile ambazo zina mahusiano ya moja kwa moja na sekta ya nje. Niliona niliseme hili kwa sababu watu wengine watakuwa wanaona hizi namba tunazoambiwa zikoje hizi, wajue chanzo kinatokea wapi. Hakuna mapungufu ya kisera. Mapungufu ya kisera hayapo. Ndio maana kwenye ujazi wa fedha unaona uko nomo, ukienda kwenye akiba iko nomo, ukienda kwenye GDP iko sawa, ukienda kwenye BOP iko sawa. Tunakutana na bidhaa ambazo zinatoka kule zinakozalishwa.